Mume wa kanisa ni nani? Ni Yesu. Na tukauliza swali, je, Yesu amekufa ama ako hai? Waebrania 7:25, soma hiyo.
Naye kwa sababu hii
Yesu
aweza kuokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yesu yuko hai siku zote ili Asante.
Atuombee.
Kwa hiyo Yesu hajafanya nini?
Hajakufa.
Yesu alikufa akafuka akaenda mbinguni, kwa hiyo yuko hai siku zote.
Zote.
Yesu si ati amekufa sahi, ako hai. Kwa hiyo kanisa likiamua kukataa sheria mume wake, ina maana ya kwamba linakataa uhusiano wake na nani?
Na Yesu Kristo.
Na Yesu mume wake, na hiyo linaamua lishirikiana na wafalme wa nini?
Wa dunia.
Wa dunia. Ni sheria gani kanisa hili limekataa? Ni sheria gani wamekataa? Maana ni kweli wamesema ata pope can modify divine wanaweza badilisha sheria ya Mungu.
law,
Ni sheria gani walikataa? Tuliona jana ya kwamba sheria ya pili walipiga marufuku, akasema hatuitaki, ndio wainamie nini?
Sanamu.
Sanamu, si ni kweli? Lakini kuna sheria haswa ile ambayo inamtambua Yesu ndiye Bwana, Ndiye Bwana ama mume wa kanisa.
Bwana.
We, kitabu ni kile cha Marko 2, soma 28, mafungu mawili matatu nimalize pale. Soma sikie.
Nasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ehe. Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Kwa hivyo Sabato ndiyo inamtambua Yesu kama nani?
Bwana.
Nataka ushike hiyo point. Kama mimi ni bwana ama mume wa mke wangu. Niulize swali, maana kuna watu ambao wanasoma hiyo andiko, wakisoma ati Yesu ni Bwana wa Sabato, wanageuza wanasema Yesu alisema yeye ndiye Sabato.
Ndiye Sabato.
Nikuulize, mimi ni bwana wa mke wangu, mimi ndiye mke?
Hapana.
Sasa tunatumia akili gani? Unaona? Angalia, Uhuru Muigai Kenyatta ni rais wa nchi gani?
Kenya.
Akienda Marekani, ni Kenya imeenda huko ama ni yeye ameenda?
Ni yeye ameenda.
Kenya ameiacha wapi?
Hapa tu.
Hapa. Kwa hiyo yeye ni bwana wa nini? Yaani yeye ni rais wa nchi ya Kenya, ni rais wa nchi ya Kenya.
Wa Kenya. Yeye sio Kenya.
Yeye siye Kenya. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama Yesu ndiye Bwana wa Sabato, Sabato ipo, Yesu ni Bwana.
Bwana.
Na kanisa lake linafaa kukubali Yesu kama Bwana. Kanisa lake Yesu linafaa likubali Yesu kama Bwana, si kama Mwokozi peke yake.
Bwana.
Watu wengi wanasema Yesu ni mwadhani. Yesu ni Yesu, wanasema Yesu ni Mwokozi, lakini wamekataa Yesu kama Bwana, kama mwadhani.
Bwana.
Yesu e mwadhani ena madhana, ena madhana. Hiyo ni Kimeru. Yesu etho niwe mwiyai ena miao ya kwiyaia. Hiyo ni Kikamba. Wamenielewa watu wengine, wamenielewa. Yaani Yesu akiwa ndiye Bwana ako na amri za kuamrisha yeye kama Bwana, na amri ambayo inamtambua Yesu kama Bwana inaitwaje?
Bwana. Sabato.
Ezekieli 20:20, soma.
Kitabu ni cha Ezekieli 20:20, pumzi ya Mungu inasema, zitakaseni sabato zangu,
Ndiyo. Yesu akasema zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwenye sabato ninatambua Yesu kama Bwana Mungu Ni sabato ninatambua Bwana Mungu wetu, sabato.
wetu.
Sasa watu wataniuliza, ulijuaje sabato si Jumapili? Ulijuaje sabato Jumamosi na si Ijumaa? Ulijuaje? Ulijuaje? Wangapi wanauliza hivyo? Inua mkono. Unauliza ulijuaje sabato si Jumapili? Ulijuaje sabato ni Jumamosi na si Jumapili na si Ijumaa? Ulijuaje sabato siku gani? Kama unauliza hivi, inua mkono, nataka kujibu hiyo swali na nimalize. Kama unauliza hivyo, inua mkono. Inua mkono vizuri. Ubarikiwe. Wacha tuangalie. Unajua kuuliza si makosa, unauliza ili ujue.
Ujue.
Na watu ambao wanataka kujua wanakuanga tayari kuuliza maswali ili wajue.
Wajue.
Wacha tudibishe na maandiko alafu nimalize. Angalia kwa nini kanisa limekataa sheria mume wake ambayo ni Ni Sabato, maana hii Sabato inatambua Yesu kama Bwana.
Sabato.
Sasa tuangalie Biblia. Tunajuaje Yesu Sabato ni siku gani? Tunajuaje? Nipe kitabu cha Luka 23 mstari wake, soma kwanza 44.
Inasema,
Nataka tusome Kiswahili na tutasoma mpaka Kiingereza. Good News, tutasoma mpaka Good News.
Soma hiyo kwanza.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Soma.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Ehe. Yesu.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu."
Nini? Eh.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Yesu akafa. Nataka kuuliza swali. Nani yako tayari kujibu hiyo swali? Nauliza swali. Yesu alikufa siku gani msalabani? Nani anajua? Barikiwa, sema. Friday. Si tulikuwa tunasherehekea hapa juzi?
Naam.
Tunaitaje?
Good
Good Friday. Si tulikuwa tunaita Good Friday? Ehe. Kwani Yesu alikufa Good Friday. Sasa tuulize Biblia. Ni kweli alikufa Good Friday? Tunasoma Kiswahili kisha tusome Kiingereza. Soma Kiswahili kwanza, mstari wa 54.
Na siku ile,
Siku ile ambayo Yesu alikuwa msalabani,
ilikuwa siku ya maandalio,
Biblia ya Kiswahili inasema inaitwa siku ya maandalio, preparation day. Tuende.
na sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo tukitoka siku ya maandalio tunaenda siku gani?
Sabato.
Kiingereza inasemaje? Tuende.
It was Friday.
Ati ilikuwa ni siku ya Ijumaa
It was Friday. And the Sabbath was about to begin.
na sabato ilikuwa karibu kuanza. Kwa hiyo tukitoka Ijumaa tunaenda siku gani?
Sabato.
Hai. Endelea kusoma Kiswahili.
Inasema
Tuende. Hiyo siku ya Ijumaa, hiyo siku ya Ijumaa, siku ya maandalio.
na wale
Maana walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Sabato, ndio maana inaitwa preparation day. Watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Sabato.
Sabato.
Sasa hiyo siku ambayo inaitwa Friday na inaitwa pia siku ya maandalio Kiswahili. Tunauliza Biblia, hiyo siku kulifanyikaje? Tuende usikie.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Wakafuata, wakaona vile mwili wa Yesu umewekwa kaburini.
Wakarudi wakafanya tayari manukato ya marhamu, na siku ya Sabato
Lakini baada ya kufanya hivyo, ilipoingia siku ya Sabato,
walistarehe kama ilivyoamriwa
walipumzika kama ilivyoamriwa katika amri za nani?
za Mungu.
Umeshika hiyo? Wangapi wameshika? Inua mkono kama umeshika hiyo. Asante. Sasa tupige hatua ingine. Baada ya hii siku, tukitoka siku ya Sabato, maana tukitoka Ijumaa, Friday, siku ya maandalio, tumeingia siku ya Sabato. Tukitoka siku ya Sabato, tunaenda siku gani? Mathayo 28:1, soma.
Mathayo 28:1 inasema hata Sabato ilipokwisha,
Baada ya Sabato kuisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
kwa hivyo tukitoka Sabato tunaenda siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Tunaenda siku ya kwanza ya juma ambayo ndio siku ambayo tunasema Yesu alifanya nini?
Alifufuka.
Alifufuka. Na kwa sababu Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma tunaita Easter Sunday.
Sunday.
Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yote ikiangukia Jumapili ipelekwe nini?
Juma, Monday.
Ndio maana tuko na Easter Sunday na Easter Si hata leo ni Labor Day.
Monday.
Ni leo ama ni lini?
Naam.
Kesho kuna shule?
Hakuna.
Kesho kuna kazi?
Hakuna.
Kuja hapa kwa mkutano maana hakuna kazi.
Kabisa.
Angalia.
Tujifunze.
Angalia. Kwa hiyo tukitoka Ijumaa tunaenda siku gani?
Saturday.
Sabato. Tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
Jumapili.
Sasa tuulize Waislamu, maana hapa kuna mtu anasema mimi ni Mswahili, mimi siendagi na hiyo lugha ya Kiingereza na Kikuyu na Kikamba na nini na Kiingereza. Kwanza soma hiyo Kiingereza 28 verse 1 Matthew.
After the Sabbath, as Sunday morning was dawning,
Baada ya Sabato, kwa hiyo tukitoka Sabato tunaenda
Sunday.
Hiyo ni Biblia Kiingereza. Sasa chukua Qurani, chukua ile kubwa ile inaitwa Farsi. Ile Albarwani.
Tafsiri ya Al-Barwani.
Soma Albarwani, wacha tuulize Waislamu, maana wao ndio wanatumia Kiswahili. Angalia, wanatumia Kiarabu na Kiswahili.
Kiswahili.
Na kama kuna Muislamu ako hapa kuja tuambie kwa nini waendi ibada Sabato, mbona wanaenda Ijumaa? Wakuja tuambie, maana tunathibitisha saa hii ibada yao ni ya Sabato, si ya Ijumaa. Hii ya Ijumaa ni yao walijitungia. Somo sikie, nipe Qurani. Nipe 16:24, soma hiyo. 16:24, barikiwa. Changamka msomaji. Ama upe huyu hiyo 24 16, na wewe fungua hiyo ingine 62:9.
kumi na sita mia ishirini na nne.
Fungua tu. Hizi ni Qur'an ziko hapa. Kuna aina ya Farsi na Albarwan. Fungua 16, ama nikuja nikufungulie? Pea huyu akufungulie, huyo mwingine atakufungulia kwa haraka. 16:24. Twende kazi.
Hakika siku ya Sabato, hakika siku ya Sabato Yaani Jumamosi, yaani Jumamosi
Ati nini? Ati nini? Kumbe siku ya Sabato kulingana na Qur'ani ni nini?
ni Jumamosi.
Sasa nisikia hapo Muislamu akisema ati aliambiwa aende Ijumaa, niambie alitoa wapi? Soma hii nyingine.
60 inasema, enyi mlioamini,
62:9, soma. Twende. Enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, Ijumaa,
ati siku gani? Mukisikia adhana, Allahu Akbar, siku ya Ijumaa,
Akbar, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Na soma.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Twende.
Ya, sababu ni nzuri ya aya.
Twende.
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Kama kumbe ni watu wanadhania kwamba Uislamu imekataza kufanya kazi siku gani?
Ya Ijumaa wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali,
Twende. Ikifika wakati wa kusali waende wakasali.
sio wasifanye kazi kutwa.
Unaona? Ni siku gani waliokuwa wasifanye kazi? 763. Fika pale.
763.
Ni siku gani waliambiwa wasifanye kazi? Ni siku ya ibada.
Haya, nitasoma Suratul Araf.
Barikiwa.
Inasema, naulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria sheria ya Jumamosi waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Twende. Ndiyo. Ya? Ambaye waliambiwa Jumamosi wasifanye kazi katika siku hiyo, Kumbe siku ya Jumamosi si ya kufanya kazi, ni ya kufanya
wafanye ibada tu, ibada tu.
Wanatafuta nini msikitini Ijumaa? Angalia, unataka kusoma nyingine.
Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja sabato Jumamosi ya mapumziko,
Kwa hiyo sabato ni Jumamosi ya hakuna kufanya kazi.
mapumziko.
Sasa vipi nyinyi? Angalia, kwa hivyo sabato imethibitika. Watu wa shule wako wapi? Kama umepita shuleni class 1 na class 2, kama umepita hapo inua mkono. Umepita class 1, umesoma umepita class 1, hata kama uko na PhD sasa, lakini umepita class 1 na class 2, inua mkono. Inua mkono. Ala, hao watu wangeenda shule, inua mkono kama umepita class 1 na class 2. Achia hapo. Barikiwa. Chukua kitabu kiko hapo ndani. Hapo hapo hiyo Qurani hapo. Toa kitabu kiko hapo ndani. Leta hapa nikuonyeshe. Patia huyo. Kimbiza bwana. Kimbiza hiyo kitabu. Najua nikumaliza namaliza. Na nimemaliza. By the way nimemaliza. Kama kuna swali niulize swali. Unaona hii kitabu? Hii kitabu inaitwaje?
English 2.
Grade Standard 2. Wacha nikurudishe class standard 2. Nipe kitabu alafu nikusomee kitabu. Nani anataka kuja kusoma katikati yenu? Kama kuna mwenye anataka kuja kusoma Kiingereza, ni Kiingereza hiki, kuja usome. Nani anakuja? Njoo, usiogope. Hata kijana nini, mtoto kuja. Ni Kiingereza rahisi, hata watoto wanaweza soma. Mtoto mgani anataka kusoma? Ah, kuja. Kuna mtoto anataka kusoma? Ah, kuja kuja kuja. Mtoto kuja. Ni Kiingereza rahisi ya standard 2, standard 1. Ah, mnaogopa? Ah, soma hiyo.
Acha niwasomee.
Walawi 23:3. Soma hiyo.
Haya, kitabu ni cha Mambo ya Walawi 23 aya yake ni ya 3.
Hii imeandikwa days of the week, days. Si unaziona? Ah, Walawi 23:3. Soma.
Mtafanya kazi siku 6,
Mungu anasema mtafanya kazi siku 6.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Saa siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu.
Watu wanakusanyika kusanyiko takatifu wapi?
Kanisani.
Kusanyiko takatifu, siku ya kusanyika kusanyiko takatifu. Soma.
Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Tumeambiwa siku ya ngapi?
Ya saba, sabato ya kustarehe kabisa,
Ni nini? Ya kufanya nini? Yaani kupumzika kabisa, hakuna kufanya kazi hiyo siku, si kazi yako. Lakini usipumzike nyumbani, ufanye nini?
Uende
Ukusanyike kusanyiko takatifu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema holy convocation.
holy convocation.
Soma hiyo Good News. Soma usikie. Haya, enda asome hiyo siku ya saba ni gani? Mpatie huko. Kwa hiyo kama watu wamekataa kusoma. Na kama unataka kuja kuthibitisha njoo ujisomee. Ujue Jumapili si Sabato na Ijumaa si Sabato. Hata sasa mtu akitembea kwako akuulize ule msabato anakaa hapa karibu, huwezi kumpeleka kwa mtu wa Jumapili. Asoma hiyo. Hiyo hiyo.
Ya shule ama hii?
Hiyo soma kwanza hiyo.
Haya, last year standard 1.
Yaani last year in class 1
You learned the names of the days.
ulisoma siku za juma.
Do you know them in order?
Unazijua vile zinafuatana?
Can you spell them properly?
Unaweza zieleza vizuri?
If not, here are their names.
Kama hujui, sasa tulie ufundisho. Soma usikie.
Form a habit of writing the name of the day on the top of your exercise book every day morning.
Andikanga, kama umesahau, enda utafute exercise book ukuwe unaandika hapo juu. The days of the week. Ah, soma anza ya kwanza.
Sunday.
Ati nini?
Sunday is the first day of the week.
Eh? Ati?
Sunday is the first day of the week.
Eh? Na ya saba?
Saturday is the seventh day of the week.
Saturday. Muthenya wa muonza ni Saturday. Hamjanielewa? Angalia siku ya saba ya juma, wachana Wakamba walifanya hivyo Wakamba, wacha nikwambie, ile Mathayo 28:1 walifanyia operation, wakaamua kupunguza maneno.
Maneno.
Mathayo 28:1 inasema na muthenya wa mbee wa chumwa, na muthenya wa mbee wa chumwa kuyambĩrĩria kucha Meli Magdalene na maeli mũlongi mathi kusisya mbwa methĩa Yesu ekiata athaikie, wakapata Yesu amefufuka. Sasa hiyo siku ya kwanza ya juma waliposema na muthenya wa mbee wa chumwa, akaumia sitwa muthenya wa mbee matia wa chumwa, wakaanza kusema niwe ndiye chumwa, niumie chumwa. Nani alikwambia chumwa ni kanisa? Chumwa si kanisa, chumwa ni wiki, siku saba za juma ndio zinaitwa chumwa. Alafu walipotoka muthenya wa mbee wa chumwa, maumia muthenya wa mbee matia chumwa, mathi muthenya wa keli wa chumwa mawita wa kwambĩrĩria. Walipoanza hapo ukisema kwa kwambĩrĩria, si hiyo ingine unaenda ukipotea. Uoni? Hata Wakikuyu ni hivyo, hata Wameru ni hivyo. Wameru ntuku ya mbere ya kiumia wakaondoa ntuku ya mbere wakabakia kiumia. Wakikuyu muthenya wa mbere wa kiumia wakaondoa muthenya wa mbere wakabakia kiumia mpaka wale. Angalia, na kabila nyingi zimefanya hivyo, wamefanya kama siku ya kwanza ya juma ndio siku ya ngapi?
Ya saba.
Unajua ni kwa nini? Serikali ya kikanisa waliazimu kubali majira na nini?
Na sheria.
Na sheria za Mungu, wakabadilisha majira na wakakuwekea saa ya ukuta. Ukiangalia saba unasema ni saa ngapi?
Moja,
Ukiangalia nane unasema ni saa ngapi?
mbili,
Ukiangalia tisa unasema ni saa ngapi?
tatu,
Na ili ujue ni uchanja walifanya, wakakufanya uone saba ni moja na moja ni saa.
saba,
Ukichukua saba utoe moja, nane utoe mbili, tisa utoe tatu, na hata ujue wanakuchezea shere.
sita, sita, sita,
Wewe wanakuambia ukiangalia saba useme ni 7 O'clock.
o'clock.
Ni jina imetengenezwa na majina mangapi?
Mawili.
Mawili. O apostrophe clock. Clock ni saa, yaani ni saa.
Naam.
Clock ni saa. Sasa ho apostrophe inamaanisha kuna maneno imeachwa hapo katikati, inamaanisha opposite clock, yaani kile unasoma unasoma o.
Clock. Opposite.
Sasa vipi? Nataka kusoma opposite. Na mtu akiseti saa yake, akiseti kama ni saa moja, akiweka moja, akimaanisha saa moja, unamwambia ameweka saa yake Kikisii, Kikamba, Kijaluo, Kikuyu. Nani alikwambia Kiingereza 7 is equals to 1? Nani alikwambia? Hiyo hesabu ulisoma wapi shuleni?
Mwalimu, hivi makaa ikuwe inauzwa 70, wewe uende mwambie shika 10,
Angalia. Eh?
atasema wewe ni mwizi.
Wewe utatandikwa. Sasa msemaji,
Naam.
Mwalimu, you have 6 days in which to do your work,
nipe hiyo ulikuwa unasoma. Tuko na siku sita za kufanya kazi,
but remember that the seventh day,
lakini ukumbuke siku ya saba,
the Sabbath, is a day of rest.
Yaani siku ya saba, the Sabbath is a day of rest, ni siku ya kupumzika.
On that day, do not work, but gather for worship.
Ati siku hiyo usifanye kazi, Ati gather for Gather for Uko na siku ya kugather for worship, which is one way, which day?
Worship. Worship. Sabbath.
Sabbath day, Saturday. Ukienda siku ingine kanisa Sunday, ujue wewe na Mungu utajua. Nani ako na swali? Nimemaliza mimi. Nani ako na swali? Inua mkono kama uko na swali. Walioketi tusimame. Hauwezi kutunza sabato ya Mungu isipokuwa Mungu akuwezeshe. Huwezi. Unafikiria unaweza? Unafikiria unaweza kutunza sabato ya Mungu isipokuwa Mungu akuwezeshe? Sawa sawa na vile Mungu saa hii akikwambia uachane na uzinifu, uachane na wizi, uache na uuaji, uache chuki, huwezi kuachana nayo pokuwa Mungu akuwezeshe. Wangapi wanasema ndiyo, sikuwa najua ukweli, lakini leo nimejua na ningependa Mungu aniwezeshe niendele sana ukweli huo. Inua mkono, unasema leo nimejua na ningependa Mungu anisaidie nienende sana ukweli huo. Inua mkono. Asante, Mungu awabariki, neema ya Yesu atosha. Tunaenda kuomba. Vile umeinua mkono kwa Mungu, hujainua kwa mtisia. Ambia Mungu akusaidie, jiombee kimoyomoyo, mwambie Mungu akusaidie kwa mimi ujumbe kama huu, maana maandiko yanasema wote, Yohana Injili 1:12, wote waliompokea Yesu aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na ili kwamba tuweze kusema kama Paulo, nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Wangapi wanasema Yesu niwezeshe? Swali, jo. Hujauliza swali? Hujauliza swali kabla tujaomba? Hujauliza swali? Nani anauliza? Haya. Mpe, enda pale.
Naam, hamjambo nyinyi wote.
Hatujambo.
Naomba simame niangalie. Simame pale niangalie.
Naam.
Shukrani kupata fursa hii. Mwalimu, shukrani sana kwa msomo mzuri.
Naam.
Inahusika na masiku.
Naam.
Swali langu kabla niulize.
Naam. Swali kabla uulize.
Kabla niulize. Tunatumia vitabu viwili au kimoja?
Vitabu vya
Mungu, kwa mfano kama Qur'ani, Biblia.
Sawa. Nipe kitabu tafadhali. Wacha tujibu na andiko.
Naam.
Nipe kitabu cha Filipi, mpe kipaza sauti. Nipe Wafilipi 2.
Wafilipi 2.
Naam. Haya, nipe mstari wa 3.
Haya, 2:3 inasema.
Naam.
Ni 3:2 ndio nzuri. 2:3 inasema, msitende neno lolote.
Tuangalie mambo ya wengine pia. Unaona hiyo andiko?
Nikidhani ni
Iko hapo 2 tu.
Hiyo 2:3.
Hiyo tu, malizie hiyo andiko.
Inasema msitende neno lolote kwa kushindana.
Endelea.
Wala kwa majivuno.
Ndiyo.
Bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Endelea.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
Mstari wa ile inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Asante. Ndio maana tunaangalia mambo ya wengine kama wako sawa ama vipi. Haya. Sawa.
Nilipokuwa pale nikija ama nikiwasikiza.
Naam.
Leo mjadala ipo kuhusu masiku. Umejenga sabato vizuri. Mimi ni Muislamu naitwa Saidi Ali.
Saidi Ali, karibu.
Saidi Ali, asante.
Naam.
Swali langu.
Naam.
Katika Qur'ani surati Juma 62:9. Mwenyezi Mungu anatupa siku ambayo inafaa kuabudiwa na kumuomba.
Naam.
Ambayo hiyo siku ni Friday.
Naam.
Na anasema vyema, ukisikia adhan siku hiyo, ufanye haraka wepesi, ujaribu ufike msikitini ili kumtaja.
Naam, kumtaja.
Kumtaja Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nisome Yeremia 31:31.
Soma Yeremia 31:31.
31:31 Yeremia. Haya, Biblia inasema hivi.
Naam.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Ndiyo. Ndiyo. Soma. Imeisha.
Endelea.
Inasema, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Kwisha, kwisha. Asanteni mwalimu. Agano ambao wana wa Israeli walivunja siku ile Mwenyezi Mungu ambaye aliwatoa Misri ni agano gani? Ikiwa wana wa Israeli walitolewa Misri wakapita jangwani hadi mpaka kufikia ile Ten Commandments zile za Musa, ambao ndimo mumo mmoja wao ndio hiyo Sabato. Hawa wana wa Israeli wakafanya nini? Wakaivunja. Leo Sabato gani hii ambao unatusimamishia kwamba ipo? Na Mungu amesema katika Yeremia kwamba lile agano Walilivunja. Sasa siku zaja ambao atafanya agano. Agano gani hilo?
Asante. Mpe kipa, sawa. Uko na swali lingine kando na hiyo?
Ni hiyo. Na ikiwa hivyo
Ah, sawa. Ah, barikiwa.
Wacha tu.
Sasa kwa sababu ya muda ni hiyo peke yake tunajibu. Si tunakimbizana muda pia, eh? Tukuje mapema kesho. Tuko hapa sisi, tuko hapa wiki nzima.
Naam.
Hii wiki yote tuko hapa. Kwa hivyo mkuje mapema. Kuja mapema. Sasa tunaelewa swali yako. Tunaanza kwanza na hiyo la kwanza, msomaji.
Naam.
Kwanza nipe hiyo Qur'ani ametoa. Tunaanza na swali la kwanza. Jambo la kwanza ambalo ametoa Qur'ani 62 ngapi?
9.
Aya, nipe hiyo.
Haya, 62:9
Tusikie vile inatuambia. Alafu ule mtumishi mwingine fungua hiyo nyingine.
inasema
Fungua Qur'ani zote mbili.
Inasema
Aya, ile fungua Qur'ani 16:24. Changamka.
haya 62.
Mfungulie tu atasoma zote. Soma twende.
Enyi mlioamini,
Inasema enyi mlioamini,
yaani Waislamu, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ati siku gani?
siku ya Ijumaa,
Twende.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu,
Wakamwabudu Mungu ama wakamtaja Mwenyezi Mungu.
kumtaja,
Sawa, malizia andiko.
na acheni biashara.
Waache biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Asante. Kwa hivyo wanaambiwa enda wakamtaja Mwenyezi Mungu, si waende ibada.
Ibada.
Asante. Natumai kwanza ameelewa ya kwamba si ibada, wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu, na siku zingine pia huwa anaenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
Mungu, Mungu,
Hata huwa anaacha biashara, wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
Mungu,
Watakubaliana nami waende siku nzima, wanaenda masaa ya kusali, ndio wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Sasa kulingana na hiyo hiyo tu, nipe Qur'ani hiyo ingine, hii inaitwa Al-Barwan.
Naam.
Sasa fungua 16:24, soma.
Hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato.
Jumamosi,
Kwa hiyo kwanza Qur'ani hiyo inakubali siku ya Sabato siku gani?
Jumamosi.
Ndio tukuja kwa angano pia. Malizia.
Inasema waliwekewa wale waliohitalafiana kwa ajili yake, na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana
Ndiyo. Kwa hiyo pia kuna hukumu siku ya kia.
ya Kiyama.
Sasa teremka shehe yake pale chini inasema.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Sasa aliyeuliza swali yako wapi? Nataka usikize. Nataka usikize, nataka tusikize tafadhali. Maana natumai tumesikia. Kwa hivyo jambo la kwanza 62:9 haijasema ni ibada. Imesema ni nini? Ni kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kumtaja Mungu.
Sasa hiyo ingine nayo inatuambia ya kwamba hakika siku ya Sabato siku gani?
Jumamosi, Ijumaa,
Kwa hiyo siku gani? Ijumaa ni siku ya kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Lakini hii ingine tumeambiwa ndio inaitwa nini?
Sabato,
Haya. Kwa sababu imeeleweka ndio Sabato. Na kuna watu ambao imetiliana na hiyo Sabato. Sasa teremka pale chini tusikie waliotabiana na Sabato waliambiwaje kuhusu Sabato. Sema.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Ati wameambiwaje? Imesema wala sio kutukuza siku ya Ijumaa.
na kuiacha Jumamosi, na kuiacha Jumamosi, na kuiacha Jumamosi.
Ati sisi tuliandika hiyo Qur'ani ni yenu.
Naam,
So rudia tena.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Ati na kuiacha siku gani?
Jumamosi.
Sasa ameuliza agano. Anataka kuelewa agano. Mtu mzuri anaweza batizwa huyu.
Kweli atakuwa mhubiri mzuri kama Paulo
Sasa acha mambo ya shehe.
kabisa.
Kuja msikie kanisani. Sasa angalia pale.
Haya,
Usikuwe na wasiwasi, uliza swali ndio tunajibu. Sasa tumekuja hoja nyingine.
ndio, ndio, kujua
Ameuliza agano gani? Maana ndio anataka kujua. Sasa nipe Waebrania 8. Nipe Waebrania 8.
niko hapo.
Soma 10 twende.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli.
Ndio agano jipya hiyo. Nataka usikize kwa makini.
Naam,
Hili ndilo agano gani?
nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
Baada soma. Kwa hivyo sheria ziishi katika agano la kale. Katika agano la kale, tofauti ya agano la kale na agano jipya. Hebu tuwasaidie kwanza ndio waelewe.
Naam,
Weka kamba hapo ndio tunarudi hii andiko ili waelewe tofauti ya agano la kale na agano jipya ni gani. Nipe Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11, soma 20 na ngapi?
Wakorintho wa kwanza 11.
11, nipe 26.
Nitasoma 25.
Twende.
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu
Ndiyo. Ndiyo. Yesu akasema kikombe hiki isiko agano jipya katika damu yangu. Kwa hivyo agano jipya inafanywa kwa damu ya nani?
ya Yesu,
Lakini agano la kale lilifanywa kwa damu ya nani? Ya ng'ombe, mbuzi na kondoo.
mbuzi na kondoo.
Hiyo utasoma Ibrania 10 mstari kuanzia wa kwanza ukiteremka. Sasa agano hili la Yesu ambaye analeta, agano jipya la Mungu ambaye analeta agano jipya, na agano jipya ambaye analeta kwa njia gani? Soma, na imetuambia inakuja kwa damu ya Yesu. Sasa soma Waibrania 8, sasa rudia 10.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Baada soma. Badala ya ziishe zinapofanywa na damu ya Yesu, maandiko yanasema sheria zake ataziandika katika nia zetu,
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nami nao watu wa Mungu na nani? Waebrania 4:9. Nitakuwa nimemaliza kujibu hiyo swali.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa ikikuwa imesalia, imeisha.
Hapana, haijaisha.
Imeisha watu wa Mungu. Haijaisha, imesalia. Sasa tulisema tutajibu swali moja ya huyu ndugu yetu kesho. Tuko hapa, hatuendi mahali. Tafadhali kesho. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya muda tunaangalia. Unajua serikali tumepewa muda wa kuwa hapa, lakini kesho tutachukulia hapo.
Tumepewa muda kutoka kwa
Tutachukulia hapo. Hatuendi mbali. Hata mkitaka tusimamishe mada, wazee wako wapi? Hatuogopi, tunasema kwa hiyo mada tu tunaweza mada hiyo kesho hapa.
Swali, usiogope. Katika hilo mada tujibu swali. Swali tu moja tu peke yake. Katika hilo mada.
Si kwa saa hii tunaangalia muda. Si hata nyinyi mmekuwa mkiona kuna wakati tunakata tu kwa sababu ya muda. Kesho tutatenga muda wa hiyo mada ya Sabato peke yake. Mkuje mmejiandaa, mwende msome vizuri. Mwende msome kitabu vizuri.
Saa 10:30.
Tunaanza saa 10. Tunaanza saa 10 hapa.
Angalia, unaona hilo mada alikuwa anaongelea. Kuna swali hilo hilo katika swali moja tu
Sio swali, wakuje na
Kesho tafadhali. Watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Nanyi pia.
Asante. Ndugu zetu Waislamu.
Hawa Waislamu wazuri tu
Wazuri. Wanaweza batizwa.
kabisa. Tutaweka kama ni baridi, tutaweka pilipili.
Tutachemsha maji kama ni baridi.
Safi.
Sawa. Kesho ndugu yangu, tafadhali tu mtuie radhi. Kesho tunaangalia masaa tafadhali. Tuinamishe kichwa tunaomba. Wangapi wanasema Bwana tusaidie, tungependa kutenda mapenzi ya Mungu? Inua mkono tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia nafasi jioni ya leo, na ili kwamba tuweze kuangalia lako Bwana limeeleweka kwa kila moja, na hata wenzetu hawa naomba hata wao wasaidie, na ili kwamba kesho tutakapokuwa tunajadiliana maandiko, Bwana utusaidie na utupe nafasi hiyo, na Bwana ukajitukuza katika viwanja hivi, shetani akashindwe na jina lako likatukuzwa hatimaye. Uwe pamoja nasi jioni ya leo tunapopumkana, tunapoenda majumbani. Bwana utujalie nafasi ya kesho kujifunza. Ndio ombi letu, na wale wote ambao wamejitoa wamesema ya kwamba Bwana uwasaidie, na ili kwamba waenende sana mapenzi yako. Bwana wasaidie, wajalie neema hiyo, maana hakuna mtu ambaye anaweza kuyatenda mapenzi yako asipowezeshwa nawe Baba wa mbinguni. Maana Yesu anasema hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwako asipovutwa na Baba aliyekupeleka. Neema yako itosha kila moja. Ni ombi letu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen. Bwana wabariki, neema Yesu watoshe. Salimia mwenzako, nitakie usiku mwema. Ndugu zetu Waislamu, kesho tutajadili nao hapa hapa kwenye viwanja hivi.
Marafiki zetu.
Siku ya ibada gani?
Marafiki
Hatuna vita na mtu, tutakuja kuangalia. Asante.